Tunapoangalia barua ni mada pana. Tuko na barua aina aina. Tunapoangalia tuko na barua ya kirafiki, tuko na barua rasmi, tuko na barua kwa mhariri, anayeandikiwa mhariri, tuko na barua pepe.
Mhm.
Zote ni barua.
Naam.
Hata tunajumlisha kama arifa pia kama ni barua. Maanake tunaposema barua tunatoa ujumbe. Huenda ikawa barua ya kuomba kazi, barua ya kutoa malalamishi ama barua ya kutoa maoni. Kwa hivyo zote ni barua. Kwa hivyo leo nataka tuangalie barua rasmi. Na tunaposema barua rasmi kuna ule urasmi ambao barua ile hufuata, na pia barua hiyo huwa na sifa. Kwa hiyo kwa kifupi tunapoangalia barua rasmi ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, barua hiyo huwa na anwani mbili.
Naam.
Na anwani hizo mbili tuko na anwani ya mwandishi na yule ambaye anaandikiwa barua. Kisha baada ya hizo anwani mbili, kabla tujaenda kwa anwani ya pili ya mwandikiwa, tuko na tarehe. Manake unapoandika barua rasmi lazima tueleze barua hiyo iliandikwa lini. Kisha huo ni upande wa kulia pale juu, upande wa kulia. Kisha baada ya upande wa kulia, mwanafunzi huwa tunatumia mtindo, tuko na mtindo miwili. Mtindo ambayo tunatumia katika uandishi wa barua rasmi. Mtindo wa kwanza ni mtindo wa mtindo wima, ambao mtindo huu unapoangalia kwenye sura tu utaona kwamba baada ya kila sehemu huwa tunaacha mstari, baada ya kila sehemu tunaacha mstari. Kisha mtindo wa pili ni mtindo wa mlazo ama mshazari. Nadhani mtindo huo ndio wanafunzi wengi hasa wa shule ya msingi wameutumia katika shule ya msingi. Kwa hivyo wanapofika katika shule ya upili unapata wengi wanachanganya. Mwanafunzi atakuwa na mtindo wima pale kwenye anwani, anapofika kwenye aya anatumia mtindo wima. Kwa hivyo tuseme kwamba ni vyema mwanafunzi kujikita kwenye mtindo mmoja, ndiposa tusiwe na kuchanganyika kwa mitindo. Kwa hivyo kwenye mimi sana sana napenda kufundisha wanafunzi mtindo wima, maanake mtindo huu huwa unakuwa nadhifu na muonekano wake huwa unakuwa sawa. Kwa hivyo tunasema kwamba zile sifa zetu kwamba kuna anwani mbili, mwanafunzi atajua tu kwamba kwenye upande wa kulia pale juu anwani ya mwandishi. Na hasa maanake mwanafunzi anaandika hajapata anwani. Mara nyingi wanafunzi wanatumia anwani ya shule. Iwapo wewe ni mwanafunzi umeambiwa kwamba uandike barua kuomba kazi, tuseme kazi ya ualimu, ingawa wanafunzi wengi wapenda kuomba kazi ya ualimu, wanapenda kuomba kazi ya udaktari. Kwa hivyo pale juu kama niseme ni anasema shule ya Tabora, atasema shule ya upili ya Tabora, kisha kuna uakifishaji, kisha sanduku la posta atataja, aeke mkato, kisha tutakuwa na eneo lipi kama ni Bungoma. Kisha baada ya pale ataacha mstari, kisha andike tarehe ya siku. Akishatoka pale sehemu ya kushoto ataandika anwani ya mwandikiwa. Iwapo anaomba barua, anaomba kazi ya walimu, kuna shule ambamo anaomba kazi. Kwa hivyo ataandika anwani ya shule hiyo. Kisha baada hapo, sifa ya pili ya barua rasmi tunakuwa na mtajo. Mtajo kumaanisha kwamba yule ambaye unamwandikia barua lazima umtaje. Wengi huwa tunatumia kwa bibi au kwa bwana. Kwa nini tunatumia kwa bibi au kwa bwana? Kwa sababu gani? Yule ambaye unamwandikia barua haumfahamu, haujui kama ni bibi au ni bwana. Ndio maana tunatumia majina yote mawili. Kwa bibi tunaweka mshazari, kwa bwana. Baada ya hapo tuna sifa ya tatu, sifa ya mada. Na kwenye mada kuna viakifishi. Kuna yule ambaye anatumia yahusu, atumie ya, ana, ha. Kuna yule ambaye anatumia kuhusu, kwenye ufupisho anatumia ku, u na ha. Na kuna yule ambaye anatumia kwa mintarafu, afupishe kwa mint. Kwa hivyo hiyo mada ndio kiini cha barua. Na hiyo mada tumesema kwamba tunaomba kazi ya walimu. Kwa hivyo mada itakuwa vipi? Ombi ya kazi ya walimu. Kisha baada yake tunajikita kwenye sasa ule muundo wenyewe, mwili. Wanafunzi wangu wanasema kwamba barua rasmi huwa inakuwa fupi, lakini sikubaliani nao, manake tunapoangalia karatasi ya kwanza, kila insha inakuwa kurasa mbili, yani maneno 400. Kwa hivyo inamlazimu mwanafunzi anapopewa kama ni swali hilo limekuja kwamba andika barua kuomba kazi ya ualimu, itamlazimu andike kurasa ngapi? Mbili.
Mbili. Naam.
Unajua wanafunzi wangu wanasema ni vigumu kuandika Kurasa mbili, lakini swala hili ni rahisi sana, manake kwenye aya ya kwanza sasa tumeanza kuandika insha yenyewe. Aya ya kwanza, huu unaandika nini kwenye aya ya kwanza? Kila insha ya kuomba kazi kwenye kampuni, kwenye shule, ni lazima utueleze kwamba ulipata vipi habari, nani alikufahamisha kwamba eneo lile linatafuta kila nafasi.
Kazi
Kwa hivyo kuna tu mianzo ya kawaida kufuatia tangazo kwenye gazeti la Taifa Leo tarehe fulani kwamba mna nafasi ya mwalimu. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwasilisha ombi langu. Kwa hivyo aya ya kwanza, huo utangulizi huu unakuwa tu kama ni mfanano karibu kwa wanafunzi wote. Maana yake lazima utujuze ni vipi ulipata habari. Kisha aya ya pili, nataka nitunge nione jinsi barua hiyo itafikisha kurasa mbili, yaani maneno 400. Aya ya pili, lazima utaeleza yule ambaye unamwandikia barua kwamba wewe ni nani, na sijasema kwa majina, yaani kiufupi tu umri wako, na kwamba utueleze kwamba umehitimu na una tajriba ya kutosha, na pia utueleze kwamba wewe kibinafsi unaweza ukafanya kazi kwa mandhari yapi, kwamba unaweza fanya kazi bila usimamizi wowote na unaamini kwamba kazi hiyo utafanya nini, utaifaulu ama utaiweza. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu, manake hiyo ni barua rasmi na haujaambiwa kwamba uambatanisha wasifu kazi. Tunasema kwamba barua hii itakuwa refu kwa sababu hatujaelezwa kwamba uambatanishe wasifu kazi. Maanake tunaposema uambatanishe wasifu kazi, tuna maelezo mengi ambayo yataenda kwenye wasifu kazi.
ndani.
Lakini kwa sababu umeambiwa tu kuandika barua peke yake, kwa hivyo itakulazimu kwamba aya yako ya tatu utueleze maelezo ya elimu. Ulisomea wapi shule ya, kuna wale ambao wanaanza chekechea, inalingana na ubunifu wa mwanafunzi, shule ya chekechea, msingi, shule ya upili. Kwa hivyo baada ya pale chuo kikuu. Kwa hivyo utakuwa unaeleza tu maelezo ya kielimu. Hiyo ni aya ya tatu na inategemea na ubunifu wako. Kuna yule mwanafunzi ambaye anaweza eleza kwenye aya mbili sehemu hiyo ya elimu, na kuna yule ambaye ataeleza kwenye aya moja. Akikamilisha pale, tuko na aya inayofuatia. Mara nyingi huwa napeana wanafunzi vidokezo. Aya ya kwanza, ulipata vipi habari? Aya ya pili, wewe ni nani? Aya ya tatu, maelezo ya elimu. Aya ya nne, kwa hivyo pale ndipo tunaangalia kiini cha barua, tajriba. Ndio unayo taaluma, unayo kipawa, lakini umefanya nini katika jamii? Kwa hivyo pale kwenye tajriba utuelezee uzoefu wa nini? Uzoefu wa kazi ambayo unaitafuta. Kama wewe ni mwalimu, tunataka tuone umefanya kazi wapi na wapi na umefaulu. Ni kipi ambacho umekifanya katika idara ya elimu ambacho kitafanya upewe kazi na si mtu mwingine. Kwa hivyo kwenye tajriba pia mwanafunzi kulingana na ubunifu wake huenda akatoa aya mbili. Kwa hivyo unapoangalia hizo aya zimefika karibu nane. Karibu zimefika nane. Maanake unapoangalia kule juu, kisha kuna hii aya ya mwisho na huwa sentensi tu moja. Aya ya mwisho ambayo inasema kwamba unatumai kwamba ombi lako litafanya nini? Litasikizwa. Kisha tuseme kwamba hiyo aya ya mwisho ndio hitimisho, kisha tuko na thibitisho. Tuko na thibitisho ambapo tunasema kwamba ni wako mwaminifu au mtiifu. Manake ile ni barua rasmi. Na tunaposema ni barua rasmi tunasema kwamba wako mpendwa, lazima tutumie maneno ya heshima. Kwa kifupi, hiyo ndio mtindo wa barua rasmi.
Bwana Sumba, pengine kwa mchango wako vile vile, mwalimu Bi Lucy amezungumzia kuhusiana na mtiririko ule na kuna maswala ya uakifishaji. Pengine tukianza pale kwa anwani, tukianza pale kwa anatumia, amezungumza kwamba ina anwani mbili pale kwa anwani, mwalimu Bwana Sumba. Tukiangazia uakifishaji, pengine kutumia alama za uakifishaji, naambiwa kwamba ikiwa mwanafunzi hatotumia alama fulani ataadhibiwa, na kuna wale wanafunzi vile vile hawajui urefu wa anwani, pengine anwani inapaswa kuwa ndefu kiasi gani. Pengine tukianzia pale kabla tuangazie masuala mengine, Bwana Sumba.
Nashukuru sana. Kwanza ni muongere Siti kwa maelezo mazuri sana. Kwa hakika ametiririsha mambo kwa uzuri, kumekuwa na muungano mzuri wa mambo, hata mimi nimefaidi hadi ya kufaidi. Kwa hivyo kwa hakika elimu ni bahari. Na siku zote ukijua huu hujui.
Ulivyosema kuhusu uakifishaji, kwa hakika pia ni pigo kubwa na ni sehemu ya uakifishaji ni sehemu ya sarufi. Pale juu mistari yote ya mwanzo mwanzo inafaa kuwa na kipumuo, ile wanasema ile wanasema koma. Kwa hiyo inafaa kuwa na kipumuo. Kipumuo, kwa mfano akishaandika, kwa mfano nimeandika hapa shule ya West Media, kikomo. Kipumuo. Kisha aseme sanduku la posta bla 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 bla, kipumuo.
Kipumuo.
Kisha chini sasa akishaandika neno Bungoma ndipo ataweka nini? Sasa ataweka kikomo. Kikomo sasa hapa ni full stop. Pia huitwa kituo. Sasa hapa ndipo ataweka kikomo ama kituo. Kisha andika
Asipofanya hivyo mwanafunzi anaadhibiwa.
anaadhibiwa kwa sababu ya uakifishaji. Kwa hivyo ni kipumuo, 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 kisha anaweka kikomo. Kisha aruke mstari. Aruke mstari kabla ya kuandika tarehe. Siku zote ikumbuke kwamba tarehe si sehemu ya anwani.
Naam.
Ndipo tunasema anwani ya mwandishi na anwani ya mwandikiwa na tarehe. Hayo yote mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo wanafunzi wengi wana mazoea ya nini ya kushikanisha tarehe pamoja na anwani. La hasha, tutamaanisha kwamba tarehe pia ni sehemu ya anwani. Tarehe iko tu kando. Maana yake tena usipoandika tarehe utazibiwa tu kwamba ukuandika tarehe. Uliandika anwani vizuri, ukatiririsha vizuri, kipumuo, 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 kisha kikomo, lakini tarehe iko wapi?
Hapo tu kwa tarehe mwalimu, kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao kidogo wana matatizo zaidi kwamba anapoachia kile kijistari akiandika tarehe ataandika wapi? Kwa sababu kuna mwanafunzi sasa anafika anaandika tarehe pengine upande wa kushoto, mwingine anaandika tarehe katikati na mwingine anaandika pale mwisho.
Ataandika upande wa kulia.
Naam.
Ataandika upande wa kulia, yani chini ya anwani ya ile chini ya anwani ya kwanza. Na hapo pia nikumbusha jambo jingine, kuna wanafunzi ambao pia hufanya mushkili mkubwa sana wa kuandika tarehe mara mbili. Ameandika tarehe katika tarehe ya nini ya chini ya anwani ya kwanza, tena aje tena andike tarehe nyingine ana chini ya anwani ya pili. Na hapo ndipo muulize kwamba tarehe huandikwa sehemu gani. Nafikiri kuna kujikanganya. Na pia ni mchecheto wa kitaalamu katika mambo ya uandishi wa barua. Juu barua ni insha ya kiuamilifu. Ni barua ambayo lazima ufuate muundo fulani maalum ambao unajulikana. Si mambo ya ubunifu tu peke yake, la hasha. Lazima ufuate muundo fulani ambao unajulikana na wote. Kwamba lazima iwe namna hiyo. Hiyo iakifishwe vizuri, lazima itumie lugha ya adabu na heshima, lazima iende bla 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 mpaka mwisho. Si ni cha masimulizi.
Naam.
Kwa hivyo tarehe unaandika tarehe moja peke yake, na tarehe hiyo moja inaandikwa chini ya anwani ya mwandikiwa baada ya kuruka mstari mmoja, manake tarehe si sehemu ya anwani.
Kuna wale ambao wamezoea vile kupiga kijistari katika kila sehemu, pengine baada ya kutamatisha anwani ya kwanza anapiga kijistari, tarehe anapiga kijistari, alafu pengine anwani ya pili anapiga kijistari. Hapo vipi?
Hapana ziada mbovu, lakini katika uandishi wa barua hayo ni madudu yasiyofaa. Mambo mengine mengi ya kuremba remba maandishi na kadhalika.
Lakini ataadhibiwa ikiwa mwanafunzi atafanya hivyo?
Hata ziba maana sasa amepachika mambo yasiyofaa. Maana so, hatakuwa pale alama ya kiulizi, hii ni nini, hiki ni kitu gani unafanya? Tayari ni onyo, na onyo lazima iadhibiwe. Kwa hivyo hafai.
Ingawa inaruhusiwa, baada ya kuandika tarehe anaweza kapigia tarehe mstari.
Naam. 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 Kwa tarehe atakubaliwa.
Kwa tarehe atakubaliwa kupigia mstari, inakubalika.
Tuendelee Bwana Sumba, pale pale kwa uakifishaji. Kuna mwanafunzi katika kuandika anwani zote mbili atatumia herufi kubwa kwenye anwani zote, ndo baadaye atumie herufi ndogo wakati ambapo ataanza mtiririko wa insha yake. Sijui mwanafunzi anapaswa kutumia herufi kubwa wakati ambapo anaandika anwani zote ama anachanganya, inakubalika?
Nimeona mitindo tofauti tofauti. Nimeona hiyo ya anwani kubwa, nimeona pia ya anwani ndogo. Nafikiri kimsingi si vyema kuchanganya. Mchanganyiko ndio mbaya. Unatumia anwani ndogo tena unatumia maandishi madogo tena unakuja unaandika makubwa na kadhalika, inakuwa ni makosa. Lakini ni muhimu sana kwamba kila anapoanza sentensi ya anwani lazima ianze kwa herufi kubwa. Kwa mfano nimesema hapa, nimetumia mfano wa West Media, shule ya West Media. Simeanza shule tena, shule nimeanza na herufi saa kubwa. Nitaweka kipungu mwisho. Tena nije tena niandike sanduku la posta, nitaanza na herufi kubwa. Na hapo sanduku la posta lazima kuwe ni herufi kubwa, herufi kubwa tupu.
Bilusi, kosa lipo kwa mwanafunzi kutumia herufi kubwa kila mahali wakati anapoandika anwani?
Hamna kosa, lakini kile ambacho najua ni kwamba anwani, ili tulete ule unadhifu katika insha na pia insha ina muonekano mzuri, tutumie herufi kubwa anwani, anwani ya mwandikiwa, Kisha kuna mada, lakini kabla ya mada kuna mtajo. Mtajo huwa tunatumia herufi ndogo.
Naam. Kwa hivyo anapotumia herufi kubwa kumaanisha kwamba neno lolote litakaloandikwa pale kwenye anwani liwe herufi kubwa, ni sawa. Kwa yule ambaye anataka vile vile ataanza sentensi yake pale kwa kutumia herufi kubwa na baadaye afululize na herufi ndogo, atakuwa amekosea ama vile vile anakubalika tu.
Sijakupata.
Kwamba kwenye anwani pale kwamba shule ya upili, shule ya upili, neno zima hilo mwanafunzi ameamua kutumia herufi kubwa, lakini kuna yule shule ya upili ni herufi
Herufi ndogo.
Ndogo.
ndogo, lakini anaanza na herufi kubwa shule ndio, lakini baadaye afululize na herufi ndogo. Yupi ndiye anakosea pale?
Nadhani itategemea.
Naam.
Katika usahihishaji wataangalia kwamba tunaangalia mtindo, sura ya insha, tunaangalia mtindo. Kisha kwenye mtindo kuna alama za mtindo. Huwa wanasema kwamba mtindo lazima uwe na nini? Anwani mbili, tarehe, mada, kuna uthibitisho. Kwa hivyo kisha kuna utangulizi, unaona mwanafunzi ameandika, yaani mtindo haujasoma ndani lakini ni muonekano tu.
Kwa hivyo hata mwanafunzi akitumia herufi kubwa, atumie herufi ndogo, lakini mtindo ndo unaangaziwa zaidi.
Mtindo unaangaliwa zaidi.
Yeyote atakayekuwa ametumia mbinu yoyote ile atakuwa sawa.
Atakuwa sawa, lakini tunasisitiza kwamba tafadhali wanafunzi watumie herufi kubwa.
Naam. Nikitumai mwanafunzi umenufaika pale. Bwana Sumba, kuna eneo ambalo Bi Lucy alijadili kwamba kwa bwana ama bi ndio swala kubwa. Kuna mwingine atasema mimi namjua huyu mtu, mbona niseme bwana B, mimi namjua ni Palinyang, mbona nisimwandike moja kwa moja? Pengine nizungumzia hilo.
Kwa hakika hata kama unamjua, ndio unamjua labda kwa kuwa ni jamaa yako ama unamjua kwa sababu ni mtu wa familia yako ama ndugu yako hata mzazi wako. Lakini si ajabu ukapata wakati barua ile itafika ofisini, huenda ameondoka kidogo na kuna mshikilizi ambaye yuko pale wa sehemu ofisi hiyo kwa wakati huo. Hasa unaona ataona kama kidogo amedunishwa ama yani ama anaona nimechukuliwaje, amechukuliwaje. Unaona mambo kama kwa hivyo ni vizuri tu kuandika tu bwana ama B, si jina lake hasa, ama si kuandika B ama B peke yake ama bwana peke yake. Kwa andika tu bwana kwa bwana, afu umeweka pale nini mkwaju kisha B. Na kuandika jina lake hasa ndio makosa makubwa zaidi. Maana nilivyosema unapata amebadilishwa, hata rudi tena hapo, ama yupo tu lakini ametoka kwa muda na yule atakapokea barua ni mwingine.
Naam. Shikilia
Jinsi hata mtu anapoandika barua kina anasema anaandika kwa niaba ya fulani. Kwa mfano mimi ni chifu, mimi ni naibu wa chifu, lakini naandika barua na naweka pale sahihi nikisema kwamba kwa niaba ya chifu.
chifu.
Mimi si chifu. Sasa ni kama mimi ni wa kike na chifu mwenyewe ni wa kiume. So nitakuwa nimekanganya mambo pale. Tunaona nimedunishwa. Kwa hivyo anaandika tu alivyosema Siti hapa kwamba kwa bwana mkwaju B fulani.
Kuna mtiririko pale, tumeingia kwa mwili wa barua na ameweza kuangazia kwa undani Bi Lucy maswala hayo. Mtiririko ni ule ule. Kuna mwanafunzi ambaye anaanza na salamu. Salamu, amsalimu yule anayeandikiwa, hujambo ndugu yangu, popote pale ulipo, mimi hapa ni mzima na kadhalika. Alafu katika kueleza pale sababu ambazo zinamchangia ama zimesababisha kwamba atafute ile kazi, anatafuta nafasi ya kupata alama. Kwa hivyo anaanza kuyaandika masaibu anayopitia. Mimi kwa kweli nimetafuta kazi jamani, nimeteseka, naona mnihurumie. Wanasema pengine angazia mtiririko ule. Amesema mwalimu kwamba ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, aya ya kwanza, aya ya pili, amezungumza kuhusu aya zote hizo. Mtiririko huu ni sharti ufuate vile alivyosema mwalimu, ama kuna mbinu nyingine ambayo bado mwanafunzi anaweza andika? Nilivyosema kwamba kuna mwingine anasema mimi natafuta kazi hivi, ajieleze na kadhalika, na bado apate alama, ama mbinu ni ile ile, mtiririko ni ule ule.
Kwa hakika kazi yote ya uandishi huwa ni sanaa. Na katika sanaa hatushikilii kikiki kanuni fulani pekee. Hata hivyo alivyosema ni muhimu kufanya kusema alivyosema. Kwa mfano pale mwisho nikaenda nikichupia kule mwisho alivyosema kwamba hitimisho inaweza kuwa tu kwa sentensi moja.
Ikiwa mwanafunzi ataweza kurefusha kidogo ili kwa bahati mbaya zifike sentensi mbili, si makosa, lakini sio makosa ya kutaja ama mambo mengine ya salamu na kutaka kusikitikiwa ama kupendelewa tu, oh, mimi ni yatima na kadhalika. La hasha, bali kwa mayatima ni wangapi? Na unajuaje hao unashindana nao kama ni mayatima mama si yatima? Hayo ndio sio stahili. Na pia katika muktadha huo huo unanikumbusha
Naam.
kwa mfano nimeandika barua West Media naomba kazi ya wanahabari.
Ehe.
Ikiwa hata kwa mfano nimejua kwamba babangu yuko pale ndiye mkurugenzi mkuu ama ni mjomba wangu, sasa sitaandika barua ya kirafiki, nitaandika barua rasmi kama watu wengine wa kawaida. Kwa hivyo lazima nifuate kanuni na lugha na kila kitu na uwakifishaji kama watu wengine wanavyofanya. Si kwamba sasa nitaandika tu kwamba kwa mpendo wa mjomba ama kwa mpendo wa baba, sasa nitakuwa tena maharibu, nitakuwa nimeingiza barua ya kirafiki ndani ya urasmi na nitakuwa nimevuruga mambo zaidi.
Ehe.
Maana yake pashoka hapaingii kisu.
Pashoka hapa ingii kisu. Unajua wakati wote ukizungumzia kuhusu mahali ambapo okay, sawa. Nikitumai mwelekezi wangu Kelvin Kibet amepata hilo. Pashoka hapa ingii kisu.
Hapaingii kisu.
Kuna baadhi ya makosa makubwa makubwa na madogo madogo Bi Lucy, katika kusahihisha barua rasmi, wanafunzi wengi wamekuwa wakiendeleza makosa haya. Pengine leo tuwafai, na nitampa vile vile mwalimu Sumba aweze kuangazia hilo. Ni makosa yepi ambayo yanaibuka wakati ama mara nyingi tu katika uandishi wa barua rasmi kwa wanafunzi na kusababisha kwamba hawapati alama zote zinazohitajika? Leo tuwafai hao wanafunzi
Kwa kifupi, tunaposahihisha barua hii rasmi, kwa tunakuwa na kielekezo. Kwa mfano, jinsi tunavyosahihisha huwa tunatenga kila sehemu na alama. Mtindo inatengewa alama 4. Yaani tunaposema mtindo, huyu mwanafunzi atatuzwa, tumeona anwani mbili, tarehe, tumeona aya zote na tumeona uthibitisho. Kwa hivyo ule mtindo utapewa alama 4. Kisha kuna sehemu ambayo inaitwa sehemu ya maudhui, kiini cha kuandika barua. Kwa hivyo kwenye kiini ni sehemu hiyo ya mwili, mwili wa insha, alama 12. Na hiyo ndio inakuwa sehemu muhimu sana katika uandishi wa insha yote ile. Kisha tuko na
pale pale kwenye sehemu kwa sababu kuna mwanafunzi hapa ashaanza kufurahi, anasema mwalimu anazungumza kwamba wakiona mwili alama 4, wakiona sehemu alama 10 na ngapi, bila kuangalia pengine hoja.
La hasha, simaanishi hivyo. Ninachomaanisha ni kwamba mwili wa barua tunaangalia kwamba kuna mantiki.
Naam, naam, naam.
Barua uliyoandika ni ya kuomba kazi, kuna ule ubunifu, tuko na vigezo vyote, umetueleza we ni nani, we una tajriba ipi. Yale ndio mambo ambayo nazungumza kwamba yale ni maudhui. Yaani maudhui ni tuseme kwa mfano, tupewe kama barua ya kirafiki. So unajua utaeleza kwamba mwandikie mwenzako rafiki yako barua ukimjuza jinsi corona ilivyokuathiri. Unajua kwa hivyo kule kuathiri kwa corona ndio tunasema ni maudhui alama ngapi? Mwili alama ngapi? 12. Kwa hivyo kiini, si kuangalia tu. Mtindo ndio unaangaliwa tu, lakini kwenye maudhui lazima maudhui yatasomwa ndipo utuzwe. Kisha tuna alama za sarufi, na kwenye sarufi huwa tunaondoa makosa yafuatayo. Tuko na kosa la hijai. Mwanafunzi anakosa kutenga vyema silabi. Mwanafunzi anaunganisha maneno. Kuna maneno ambayo kuna wengi wanapenda hili neno alipokuwa, huwa wanapenda kulitenga alipo, kisha wanatenga nafasi huwa.
Kuwa naam.
Kwa hivyo ni makosa ya hijai. Kisha pia tuko na athari ya lugha ya mama. Na sana sana sehemu hiyo huwa tunamwadhibu mwanafunzi hadi kosa la 6. Makosa ya kwanza 6 tunaadhibu, kisha baada ya pale tunaacha kuadhibu. Lakini cha msingi ni kwamba zile alama 3 sarufi alama 3 hana, manake tushamuondoa. Kisha kuna
Mnaondoa alama zote tatu kwa kosa moja.
manake tunasema kwamba tunaadhibu makosa ya kwanza 6, yani yanapotokea ina maana kwamba makosa haya yataendelea kutokea.
Naam.
Yani ina maana kwamba amezidisha. Yani kama unatafuta hoja 10 na ushapata, ina maana kwamba tunaendelea kuadhibu. Inamaanisha kwamba huyu mwanafunzi ana makosa mengi ya sarufi, maanake ashafikisha 6 hadi bado tutaendelea tu kukosoa, lakini tushamuondoa zile alama za sarufi. Kisha kuna alama za msamiati. Msamiati ni alama 1, na kwenye msamiati mara nyingi huwa naambia wanafunzi wangu hivi, hakikisha kwamba aya yako ya kwanza umetunga msamiati pale, ili sijasema kwamba upachike tu, maanake unajua kuna mtu ambaye atakuja tu kupachika msamiati kwenye aya ya kwanza, fauka ya hayo anaona kama ni msamiati.
Tumia vibaya.
Aghalabu tumia Msamiati ambao unaafiki muktadha. Kisha na ndiposa utuzwe, unajua huwa napenda mara nyingi huwa tunataka tumshike yule ambaye anasahihisha. Ijitokeze katika aya ya kwanza. Ndipo unajua pia tunasema kwamba unapoanzisha insha yako kianzo kiwe cha kuvutia. Yaani kiwe cha Kiswahili kizuri. Ndio maana nasema ni vizuri msamiati ujitokeze kwenye aya ya kwanza. Kwa hivyo hizo ni alama ngapi? 20. Mtindo alama 4, maudhui alama 12. Kisha sarufi 3, msamiati 1.
Bwana Sumba amezungumzia Bi Lucy swala moja kuhusu misamiati, na kuna wakati nilikuwa hapa na mwalimu akizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo kuna baadhi ya wanafunzi wanatumia nafasi hiyo kuwadunisha baadhi ya walimu kwamba mimi siku nzima nitakuwa nikitumia kamusi na nitakuwa nikitafuta majina fulani magumu, sio sasa msamiati, majina magumu, kwamba insha ya huyu mwanafunzi mwalimu atahitajika kuwa na kamusi ndiposa aweze kuisoma. Hapo vipi mwalimu? Na kwa sababu tayari msha wahamasisha kwamba ni vyema kutumia misamiati, kwa hivyo ubabe wa misamiati, mwanafunzi anataka kuthibitisha hilo. Mwanafunzi anaruhusiwa kutumia msamiati ama misamiati hadi kiwango kipi? Ukizungumzia vile vile kuhusu makosa yanayoibuka wakati ambapo mwanafunzi anaandika insha hii,
Kwa hakika alivyosema mwenzangu, msamiati unafaa kuwa mwepesi. Mambo muhimu katika uandishi ni sanaa, ni unasema nini. Pili, unasemaje? Unasema nini?
na unasemaje?
Unasemaje? Sasa ujue iko utasema kwa namna ambayo haieleweki, basi ujumbe wako haujawasilishwa. Muhimu ni mawasiliano. Kwa hivyo utakuja kunivuruga kwa msamiati, makombora ya msamiati mzito mzito, nishindwe kukuelewa, basi umetaka tu kunitisha na labda kuonekana upo lakini hakuna ulichosema, umesema nini?
Wewe ni mwalimu.
Hakuna, hujawasiliana.
Lakini wewe ni mwalimu, unajua wanafunzi wanajua hakuna asichokijua mwalimu.
La hasha. Kila mtu ni mwanafunzi katika kiwango chake. Kwa hiyo hata mimi ni mwalimu ndio, lakini kuna mambo mengine ambayo utatumia pale, labda umeandika kwa namna mbaya, nitafikiri msamiati, kumbe tu umeeleza kwa namna mbaya.
Naam,
Kuna neno la kawaida lakini umeandika kwa namna mbaya, mimi nitafikiri msamiati mgumu na kumbe ni neno la kawaida. Lakini tunajua kwamba katika Kiswahili kila neno ni msamiati.
msamiati.
Kwa hivyo utumia tu msamiati mwepesi, maneno ya kawaida yale tena ya kiwango chako. Kwa kama ni mwanafunzi wa kidato cha pili, tumia msamiati wa kiwango cha kidato cha pili. Kwa mwanafunzi wa kidato cha nne, wa kidato cha nne. Usijipachike mahali usipoweza. Sasa utafika mahali utalemewa na utaanza kuaibika. Na hapo ndipo utapata umeandika hadithi fupi. Au umeandika nini? Umeandika sasa ni insha fupi. Isiwakifi yale maneno mengine aliyosema aliposema mwenzangu hapa. Alafu kuhusu makosa ni mengi sana. Wanafunzi wana mazoea ya kutumia hata misamiati ya kishairi. Misamiati ya kishairi kama abu, anatumia neno baba, badala ya kuandika neno baba ambalo ni nzuri sana na tamu namna hiyo baba, anaandika abu. Unaona, hata mambo kama unaona yanakanganya sana, haleti shangwe katika mambo ya uandishi. Mambo kama the ina maanisha tu kwa hakika. Tumia tu lugha ya nadhari, lugha ya moja kwa moja. Na katika uandishi wa insha tunatumia lugha ya kawaida, lugha ya ile lugha tutumbi. Sio lugha ya kishairi. Lugha ya kishairi inatumika katika mashairi peke yake. Lakini katika uandishi wetu wa insha, zuri insha za masimulizi ama iwe insha hii nzuri ya kiuamilifu ambayo ni ya barua tunazungumzia leo, tumia lugha ya kawaida na iwe lugha ambayo imekamilika. Pia ufupisho wa maneno, kama hujui ufupisho wa maneno kwa uzuri, epukana nayo. Kwa mfano, badala ya kuniandikia mjomba wake na kadhalika, tumia neno mjomba wake ili tukuelewe vizuri. Maana utapata mtu amefupisha na tena katika kule kufupisha hasa amekosea, amefanya makosa. Kwa hivyo kufupisha kumemfanya akafanya makosa. Ikiwa ni hivyo basi andika tu kwa nini? Kwa urefu kwamba mjomba wake ama baba yangu. Pia katika muktadha huo huo tutahadhari na kutumia yale maneno, ile lugha ya nini ya kale. Kuna lugha ya kale kama maneno kama nyuni badala ya kutumia neno ndege na kadhalika, munyu badala ya kutumia neno chumvi. Nataka kuonyesha mwalimu kwamba unajua sana. Hayo ni maneno ndio ni Kiswahili, si mwalimu anajua ni Kiswahili, munyu ni chumvi, lakini sasa unaona ile neno kidogo limepitwa na wakati. Na sasa hivi tunaenda na usasa. Pia katika insha hii tu rasmi ya barua, tuzingatie ili kupata alama nyingi za maudhui, tuelewe swali vizuri. Kwa mfano kwamba andika barua rasmi, Ukiomba mwalimu wako msamaha kwa kutokuja shuleni kwa siku 3 zilizopita mtawalia, usisahau usije kuandika barua ya kuomba nini? Kuomba kazi mwalimu akufanye huyu nini? Uwe kiranja wa darasa. Unaona hapo umepotoka sasa. Kwa hivyo pia kuna kupotoka pale.
Kwamba sasa ukinipa nafasi ya kuwa kiranja sitakosa kuja shule.
Unaona sasa hapo ndio unaandika mambo mazuri katika lugha sanifu, lakini swali haujibu swali. Na maudhui kumbuka ndio yanabeba alama nyingi, alivyosema maudhui ndio hubeba alama nyingi sana katika uandishi wote wa insha. Kwa hivyo utakuwa unaandika mambo mazuri lakini umepotoka mambo mazuri kwa namna mbaya. Hasa hata mfano yule msahishaji ama hata wewe mwenyewe hatakufaa zaidi, maana utapata alama duni, uanze kusema mwalimu amenionea, mwalimu anapendelea wanafunzi wengine, sisi anatuchukia. Mbona insha yangu ndefu na hajanipa alama nyingi? Mwalimu asahishi urefu wa insha pekee, anaangalia mambo vigezo vingi sana ambavyo utathminiwa wakati wa uandishi wa insha.
Kuna mwanafunzi hapa nikitumai anajulikana kama Sofia, asema yupo katika kidato cha tatu. Anasema ikija katika masuala ya uandishi wa barua rasmi ameshindwa kujua ipi ndio barua rasmi kwa wale wanafunzi wa shule ya msingi na wale wanafunzi wa shule ya upili. Anasema kwamba alivyozungumza Bi Lucy na vile vile mwalimu hapa kwamba katika shule ya msingi mwanafunzi anapewa mashambulizi yale ama anaruhusiwa kushambulia kimisamiati na kadhalika, lakini anapofanya hivi basi akifika katika shule ya upili kidogo anaanza kuadhibiwa kwa yale ambayo yanaungwa mkono katika shule ya msingi. Kwa hivyo anachanganyikiwa. Nilipokuwa katika shule ya msingi, wakati ambapo nilikuwa nikiyatumia yale haya maneno, nilikuwa napewa sifa, lakini hapa sasa naadhibiwa. Kwa hivyo ukweli uko wapi hapo?
Kusema kweli, hawa wanafunzi wanapotoka shule ya msingi wanapoingia kidato cha kwanza, mara nyingi huwa wanaambiwa andika barua shule ya upili niipendayo. Utaona mwanafunzi anazungumzia shule, lakini msamiati ambaye ametumia methali, nahau. Aya ya kwanza, nilipofika kwenye lango kuu nilipigwa na butwa nikamwaya mwaya. Wahenga na wahenguzi. Unajua tujakataa, ndio tujasema kwamba kutumia msamiati katika shule za msingi ni kama wanaambiwa kwamba unapotumia hii msamiati ndio unaboresha insha yako inakuwa bora.
Naam.
Lakini kwenye shule ya upili tunaangalia unawasilisha vipi ujumbe. Hiyo ndio tofauti. Kule ni kama waliegemea sana methali, nahau, misemo. Nadhani kule lakini tujasema kwamba hatutumii kabisa, lakini tunajaribu kutumia kwa uchache, kwa uchache sana.
Kwa hivyo Bwana Sumba, wanapofika pale wanafunzi wa shule ya msingi wanapaswa kujua mara moja misamiati, wanaachia pale. Hapa ni hoja.
Wanasema nini, wanasemaje? Ndio muhimu. Mambo mengine hayo ya kutishatisha walimu na kadhalika, walimu walishatishwa kitambo na
Bwana Sumba, leo umezungumzia sana kuhusu wanafunzi wanaotisha.
na wakaweza wakastahimili vishindo hivyo.
Kuna wale wanafunzi
Hapo mtakuja kututikisa tena Mtakuja tena kututikisa.
nani alikutisha Bwana Sumba? Kwa sababu
Kuna jamaa hapa anaitwa Alfred Loboi. Mwanahabari fulani kule katika chuo fulani kule Nakuru. Ndiye alisema alikuwa amezoea kutisha walimu na msamiati, kisha wanaogopa, nafikiri huyu ni msamiati tu, kisha wanampa alama nyingi. So
nikiwa chuo kikuu nishaimtisha mwalimu wangu wa Kiswahili kwa wanahabari, akaniogopa. Kwa hivyo inasaidia. Nishaimtisha kwa
sasa ni udhaifu. Huu ni udhaifu wa mwalimu sasa. Huu ni udhaifu wa mwalimu, atakuwa akusaidii. Maana yake insha inapoenda pale mbele, sasa ikienda kwa Belusi hata tishika. Unaona? Kwa hivyo insha yako hujui ni nani atakayesahihisha. Kwa hivyo andika tu iwe faafu kwa mtu yote atakayesahihisha, awe ni yule anayekujua ama asiyekujua, utaweza kujizolea alama kemkem.
Na wanasema wengine hapa, pengine tuzungumzie kumalizia malizia wako mwaminifu, na sijui namalizia vipi insha insha rasmi.
Rasmi. Wako mwaminifu, tuna mkato, tunaweka sahihi kisha jina lako.
Naam. Kwa hivyo ukisema wako Bili utakuwa umekosea kwa jina langu, si mimi, si lazima, pengine sijataka kuandika mwaminifu, pengine mimi si mwaminifu kwa mfano.
Wako Bili kwa jina lako. Mwaminifu. Ni barua rasmi, kuna heshima, kuna heshima.
Naam.
Ndio maana hatusemi wako mpendwa.
Ama wako. Unajua kuna mtu ameuliza hilo swali akisema kwamba najua nikisema mimi gwiji kwa mfano, wako gwiji, wako mbabe, wako mtanashati,
Hayo ni makombora. Ama makombora tumekata.
wako bingwa na kadhalika. Kwa hivyo neno ni moja, mwaminifu.
Tumesema kwamba tuko na mawili, unaweza tumia mwaminifu ama mtiifu.
Naam.
Hata kama si mwaminifu, kama tu mtu anakuambia habari bwana Sumba, utasema ni mbaya. Hata nzuri ingawa nyumbani tuna matanga. Unaona? Yote ni desturi za lugha, utamaduni wa lugha.
Na mtazamaji, na mwalimu,
Na pia tunasema kwamba ni barua za kiuaminifu, zina mtindo maalum, zina sheria. Kwa hivyo tufuate tu zile sheria.
Tufuate sheria. Usije na makombora.
Hatutaki.
Usimtishe Bwana Sumba.
Ah, sitaki kutishwa.
Bwana.